Kwamba je, kwenye ACT ulikuwa na wadhifa gani pengine au ulikuwa nani? Jawabu ni kwamba kwenye ACT mimi nilikuwa mwanachama mtiifu ambaye hajawahi kutokea. Sijawahi kukeuka wala sijawahi kutetereka na misimamo wa chama wakati nikiwa ACT. Kwa hivyo nilikuwa mwanachama mwaminifu, haijawahi kutokea, narudia. Lakini pia kwenye ACT nilikuwa kiongozi wa chama mkutano mkuu wa jimbo, lakini pia nimekuwa mkutano mkuu wa mkoa wa kichama. Lakini kama hiyo haitoshi, kwenye chama cha ACT nimewahi kuwa mbunge kipindi awamu ya 2020 2015-20 nimekuwa mbunge. La pili, je, huoni au huhisi kukatwa kwenye ACT, huoni kwamba
Kujitoa wewe mwenyewe.
au kujitoa kwenye ACT, huoni kwamba itajionyesha dhahiri au itaonekana kwamba wewe ulikuwepo kwenye maslahi? Jawabu ni kwamba niseme kwamba jawabu ni kwamba mimi kwenye ACT au kutoka kwenye ACT sikukatwa kwa sababu au sikutoka kwa sababu ya kukatwa kwenye ugombea, isipokuwa kilichonifanya nitoke ACT ni kutokana kama nilivyoeleza kwenye hotuba yangu kwamba kilichotokea kwenye ACT, mimi nilikuwa mgombea na sio nimeanzia kuwa mgombea leo, hata 2020 nilikuwa mgombea, lakini chama kilinikata jina langu kwa sababu ambazo si za msingi, na mimi nieleza chama na kusaidia chama cha ACT. Lakini kwa hili la sasa lililonifanya nitoke ACT, sababu ni kwamba mimi na wenzangu tuliogombea tulishutumiwa kwenye ugombea. Sasa unaposhutumiwa au tuliposhutumiwa, kila mwanachama au kila mgombea ambaye alishutumiwa aliitwa akasikilizwa kwa njia moja ama nyingine, ama kupigiwa simu ama kufuatwa ama kuitwa physically aje kwenye viongozi. Wenzangu wote walifanyiwa hilo, lakini kwa bahati mbaya sana mimi sijafanyiwa. Na kwa kuwa sijafanyiwa, mimi binafsi nilichukua juhudi za makusudi kutuma salamu, kutuma watu, kuandika barua, lakini hata kwenda mimi mwenyewe physically mguu kwa mguu mpaka ofisi kuu ya chama Magomeni. Nikataka kuonana na viongozi, nikawaomba, nikawaambia naomba mtukae munisikilize. Wenzangu, kwa nini mumewatendea haki hii? Mimi mnaninyimaje? Naomba viongozi munisikilize. Viongozi hao kwa kweli, pamoja na kwamba nimekwenda wakuta wamekaa, lakini walikataa kunisikiliza. Sasa sioni kwamba kujiondoa kwangu ACT kunaweza kupelekea nikaonekana mimi pengine nimekosea. Kama nikukosewa, mimi na ulimwengu na Wazanzibari na jimbo la Micheweni wanashuhudia wazi kwamba mimi ndio nilifanyiwa au nilinyimwa haki. Nije kwa suala la Esau. Anasema kuna matawi ambayo ulijenga, nilijenga mimi, sorry. Kuna matawi ambayo nilijenga mimi. Yako majengo ambayo nilijenga mimi. Je, matawi haya ni ya nani maana yake? Mimi niseme tu kwamba kwanza mimi ni muungwana. Sasa sitaki Nitetereshe uungwana wangu. Na mimi wa Micheweni, wananchi wa Micheweni na viongozi wa chama wa Micheweni, wa ACT, wa wilaya, lakini wa jimbo, hata mkoa wa kichama, hakuna ambaye tumekosana. Sasa kwa kuwa mimi ni muungwana, mimi nimekaa nao nikaelezea concern yangu hii, lakini tukafikia mahala tukakubaliana, na kwa kuwa nakaa na jamii, mimi nimeendelea kuachia watumie mpaka itakapokuwa vingine baadaye. Lakini suala lake jingine, Bwana Esau anasema umefuatilia kwa nini umekatwa, kama nilivyoeleza, au kwa nini nimekatwa mara mbili. Niseme kwamba kilichonifanya nikatwe mara ya kwanza ni fitina na ubinafsi wa viongozi ambao wako kwa maslahi binafsi. Hakukuwa na sababu hata mara ya kwanza mimi kukatwa, lakini niliridhia. Mara ya kwanza walinikata wakisema kwamba nimetoa rushwa, na rushwa moja walionitajia kwenye kamati walioniita, waliniambia nilichukua wajumbe nikaenda kuwafungia nyumbani kwangu, nikawapikia chakula, nikawalisha. Kwa hivyo hili ndio liliondoa kwa mara ya kwanza. Jambo ambalo sasa picha zile walizopelekewa viongozi, nikawaambia mimi kwanza hili nalikataa kabisa, lakini sikupewa fursa, nimeambiwa bwana, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, picha zile walizopeleka za kwamba kulikuwa na watu nimewafungia nyumbani kwangu, ilikuwa ni harusi ya mtoto wangu. Sasa nikawaambia hapana, mimi hili sijafanya, hii ni harusi ya mtoto wangu, kuna ushahidi, nileteni hao mashahidi wanithibitishie. Nilichojibiwa ni kwamba sisi tumeshasema, wewe toka, aje mwingine tuzungumze naye. Lakini la sasa hivi nililokatwa, wanasingizia au wanasema mimi ni raia wa Kenya au ni Mkenya. Sasa swala hili kwa kweli au jambo hili linanishangaza sana, na wanasema wana ushahidi. Sasa nikawaambia kuna mwenzangu ambaye ameshutumiwa swala kama hili la Ukenya, ambaye yeye binafsi karidhia mwenyewe kwamba kazaliwa Kenya, lakini mimi dunia, wananchi na taifa kwa jumla linashuhudia kwamba linajua kwamba mimi nizaliwa Kiuyu Buyuni, familia, kila kitu mimi ni Kiuyu. Mimi isipokuwa kule Kenya, kweli nimekaa Kenya mimi, lakini nimeoa. Sasa kuoa kwangu kule kunadhihirisha, kunathibitisha wazi kwamba unapooa unapewa cheti cha ndoa. Cheti cha ndoa hiki kinasema mke Mkenya, mume Mtanzania. Niko navyo, na ndio maana nikawaambia viongozi wa ACT, hebu tukaeni, msilishwe tu nyama pori, mkanichukulia uamuzi huu, mkaninyima haki, nisikilizeni, niiteni, tukae, munishauri. Lakini hata barua nimewaandikia, tukae tumalize jambo hili, lakini ila hilo hawakulifanya. Sasa kwa kweli hiyo ndio jawabu ya swala la Bwana Esau, na hivyo ndivyo ilivyo. Nije kwenye suala jingine ambalo somebody jina Kaila ameuliza katika hotuba yangu.
Kaila.
Umesema kwamba chama changu, wafuasi niliokuwa nao waliokuwa wakiniunga mkono. Unajua siku zote wananchi ndiye wanayejua kwamba nani anatufaa kuwa kiongozi. Sasa mimi nashukuru nimeongoza jimbo hili la Micheweni kwa vipindi viwili mfululizo. Yale niliyowafanyia wananchi na yale ambayo nimewafanyia wananchi hata nikiwa nje ya system ya uongozi, Basi inatosha kwamba hata nikienda chama gani mimi wataniunga mkono. Sijawakosea, na wathamini na wasaidia. Hata pale inapotokea wananchi wa jimbo la Micheweni wakipata tatizo nje ya nchi, ni kiongozi mimi peke yake ambaye nafuata waliko na nawatatalia tatizo lao. Kwa hiyo kwa maana hii naamini kwamba wataniunga mkono chama chochote ambacho nitakwenda na nitakuwa mshindi.
Na nini vipaumbele vyako?